There, feeling so fly, so high, so fly, so high. I wake up to your smile, sunlight in your eyes. Every moment feels like a paradise. I want you by my side.
Bless I and I, Jah Rastafari, the conquering Lion of Judah, the son of Jacob, King of Kings, Lord of Lords, the Creator, Jah Rastafari, I and I. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we.
Mm-mm.
Furaha yangu kweli kuwa nawe.
Come again, come again, one more time, come again.
Boom. Give me one more time, give me one time.
One more time.
And I, Jah Rastafari, the conquering Lion of Judah, son of Jacob, King of Kings, Lord of Lords, the Creator, Jah Rastafari.
Introducing Eden TMB Michael.
Nine. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we.
Power.
Furaha yangu kweli kuwa nawe, furaha yangu mimi nakupa we.
A big tune this one. The Marco TMB Michael.
Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we.
Listen to this.
Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo.
Maneno pendo.
Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo.
Wewe. Karibu wapi? Karibu Eden.
Kweli wangu mama, tunaishi kwa amani na upendo. Kweli wangu mama,
Mimi wako baba,
tunaishi kwa amani na upendo. Kwenye vita kali tupo wote, kushangilia ushindi tunafanya wote.
Wewe. Karibu.
Karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Furaha yangu kweli kuwa nawe, pendo wangu mimi nakupa we.
Mm-mm. No, no, no. Wait, wait, Nkush.
Furaha yangu kweli. Yeah man.
Rasta, hii ngoma ni kali sana.
Yeah man, blood.
So, I'm going to play from the top one more time.
Yeah man, yeah man, yeah man.
From the top one more time. Yes, the tune called Eden.
Yeah man, yeah man.
Listen to this. From the top one more time.
And one more time.
TMB Michael.
Miracle. Yeah man.
Sikia hiyo.
You know, Kings, Lord of Lords, the Creator, Jah Rastafari.
Mm-mm.
Nine. Boom. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we.
Wacha wasikilize.
Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Weni wangu mama,
mimi wako baba,
tunaishi kwa amani na upendo. Weni wangu mama,
mimi wako baba,
tunaishi kwa amani na upendo. Kwenye vita kali tupo wote, kushangilia ushindi tunafanya wote. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Karibu Edeni, karibu Edeni, bustani ya amani na upendo. Furaha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Furaha yangu kweli kuwa nawe,
Yeah man, me love the tune now.
Yes, I and I. Beat down.
I can say everything on this tune now, mzee.
Yeah, man, yeah, man, yeah, man.
Yes, I. One more time. Nipo na TMB Michael, msanii wa Reggae Sweat out of Tanzania, amekama hapa leo kwa mara ya kwanza ndani ya Wape Vibe ndani ya Magic FM.
Yeah, ndani ya nyumba. Yeah, man, yeah, man.
Of course kuna reason vitu vingi ambavyo unavifanya katika muziki wako.
Yes. Ni kweli.
And so far tumeanza na wimbo unaitwa Eden, it's a brand new tune, brand new video.
Yeah, brand new joint, yeah. Brand new joint.
Ngoma kali sana mkushi.
Uwekezaji.
Yeah, ngoma kali sana.
Asante, asante.
Uwekezaji.
Uwekezaji.
Yes, tunaanza reasoning yetu kwa siku ya leo. Mi binafsi tumefahamiana kupitia social media.
Really, really, really.
Yeah, lakini pia ukaniinspire niendelee kukufuatilia zaidi.
Asante, asante, asante.
Nimeona kazi na Hardman, kazi ya kitambo kidogo.
Yeah, way back.
Pia umeshakuwa na Dully Sykes studio session.
Sweet girl. Yeah, I did that.
Just mambo mengi sana.
Kibao, kibao.
Nataka kusikia yani kwa mtu ambaye ndo kwanza ametune show right now. TMB Michael ni nani?
Yeah, man. TMB Michael ni mwanamuziki wa reggae, dancehall, rock, Caribbean, R&B. Ah, kweli mimi ni kinyonga.
Yeah.
Kitu ambacho nakifanya mimi beat ndio inanibadilisha, state inabadilisha beat.
Sure. Yeah.
Naandika kulingana na beat inavyonipeleka. Na muziki wangu sijaanza leo wala jana, kwa kuwa wakati ulikuwa hujafika.
Yeah. Yeah, man.
Mimi nadhani ndio wakati sasa hivi ndio huu ambao watu sasa hivi wananitambua kupitia mziki wa reggae.
Yeah.
Mimi nimeanza mziki tangu mwaka 2000. Na changamoto tu za maisha tu za hapa na pale.
Back in the days, man.
Sababisha sometime niko in and out, niko in and out.
Yeah, man.
Nikaamua sometime ni settle, ni kusettle. Unajua mziki ni uwekezaji.
Sure.
Bila uwekezaji huwezi kufika unapotaka.
Sure. Sure, man. Yeah, man. Yeah, man.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli nimepambana mpaka nimefika hapa. Sio ni jambo dogo wala vita dogo. Wanakuambia ukiona msitu umetulia jua kuna mnyama hatari.
Yeah, kabisa. You better be careful.
Simba anapokuwa kwenye msitu akinguruma.
Yeah, man. Nataka kusikia kwa nini uliamua kuchagua na nini maana ya TMB Michael. Wagwan.
Yeah man, yeah man. Wengi wananiuliza.
Yeah, man.
Kwa kifupi, ni kifupi cha jina langu kwa sababu naitwa Bwana Tofik Marcel Michael.
Yeah.
Wengi walikuwa wanaita Biggie Biggie. Mimi nikaenda ile ku represent ile Biggie ile.
Yeah. Yeah, man.
Kana imepungua kidogo.
Ikawa noma.
Ndio nikaona nika switch hapo kwa sababu jina nilianza naye ilikuwa I switch.
Sure. Yeah, man. Yeah, man.
Ndo jina langu. Nikatoa tu herufi herufi tu pale nika balance yani. Na sometimes naweza kutumia take my money back.
Yeah. True TMB.
Yeah, come take my money back, bring my money back.
Yeah. Yeah, man. Yeah, man. By any means.
Yeah man, it's a struggle.
Yeah. Rasta, nikikuuliza kwa nini uliamua kuchagua muziki wa reggae kuufanya? Muziki ipo mingi sana. Sio kwa ubaya, nataka unipe hiyo vibe ambayo ilikuja kwenye moyo wako pengine.
Kwenye moyo wangu mimi.
Why you choose to do reggae music?
I'm a Rasta.
Yeah, man.
Mimi muziki sijaanza leo na muziki wa reggae uko ndani yangu mimi. Kwa sababu nimekulia kwenye mazingira ya kusikiza muziki wa reggae, roots. Kipindi hicho tunasikiza roots akina Bob Marley, akina Peter Tosh, wakina Inspire, akina Burning Spears, wanafanya muziki mzuri. Unajua kwanza kwa kweli muziki reggae ni utamaduni, ni our culture. Inaelezea maisha yetu halisi tunaishi sisi.
Yeah, man.
Alafu ni zao, tuseme ni muziki mama wa muziki wote duniani.
Sure.
Reggae ni muziki mama, ndo asili yetu, na alafu nini?
Yeah, man.
Yani ndo ukisikia tone zile zote za muziki aina yote, ni chimbuko mama ni muziki reggae.
Miondoko ile.
Yote inatoka kwenye muziki reggae.
Yeah, man.
Reggae ndio imezalisha muziki yote unayoona.
Yeah, man.
Kwa kweli ikawa imenigusa kwa sababu na mimi uandishi wangu mimi naandika reality, kitu sio imagination, yani kitu ambacho kwa ndani yangu mimi ndio nakitoa, ndio vinakuja pale, alafu na biti, yani nikisikia biti ya reggae au roots nachanganyikiwa, yani nakuta inatoa vitu vinakuja vyenyewe.
Vitu vya ukweli. Unapagawa. Yeah. I know, man. I know, man.
Kweli.
Kwenye muziki wa bongo reggae so far, unawafahamu wasanii wenzako ambao wanafanya reggae pia hapa Tanzania?
Yeah.
Kwa kumention pia unaweza ukawataja wachache ambao
Wako wengi. Wako wengi. Wachache. Kama tuseme Rasta Gwandumi is
Friend of mine, napenda anachokifanya.
The Fireman.
Fireman. Kutoka hapo kuna wale Warrior from the East, The Cruise.
Yeah, man. Yeah.
Yani ni watu ambao kweli wanafanya vizuri. Sasa kuna chachu fulani ambayo inatoweka kwenye muziki wetu kinyumbani hapa. Nikakaa nikafikiria kwa nini muziki wetu pia ipewe kipaumbele kwenye vipindi vyote. Watu wanasubiria vipindi vichache tu. Kwa nini nisifanye kitu ambacho kitamshawishi mtu yoyote ule akipende?
Yeah, man. Sure.
Kwa sababu watu wanajua mziki wa reggae, mziki wa uni, mziki nini. No, mziki wa reggae sio mziki wa uni. Kwa sababu tunazungumzia maisha halisi, tuna mtukufu Bwana kama hadi yani Jah Rastafari, na inaelezea utamaduni wetu.
Yeah, man.
Sasa ibidi nipambanie nafasi ipendwe kwenye vipindi vyote kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, hadi Jumapili, Jumapili hadi Jumapili, kuanzia Jumatatu, Monday, Tuesday until Sunday.
Yeah.
Kwenye kuanzia vipindi vya asubuhi, mchana ndo niko kwenye kupambana hiyo. Najua Mungu atafanya wepesi ili waiweke kipaumbele na pia waithamini muziki wetu wa reggae kama unavyothamini miziki mingine, na sisi pia tuweze kuingiza kipato, kwa sababu hatupati show kama zile za wenzetu. Unaona, unatumia nguvu, watu wanasema ah, reggae muziki wa uni.
Yeah.
Reggae sio muziki wa uni, muziki ambaye inapendwa na kila mtu, kwa sababu inaelezea maisha halisi. Ndo sasa niko hapa na niko kwenye mission of creating a legacy.
Big up. Big up.
That's kitu ambacho nakipambania, niweke legacy.
Super, man.
Hata nikija kuondoka ili kama ma legend, mababu zetu ma legend walifanya mziki wao mpaka kesho unapendwa, unapigwa kwenye popote pale, unasikia mziki wa Bobu, unasikia mziki wa Peter Tosh unapita hapo, unasikia culture, unasikia yani, na sisi pia tufanye juu chini mziki wetu uweze kupendwa kama ule.
Nibaki. Yeah. Sure.
Sio leo nasikiza mziki leo, kesho nakuta ni haipo kwenye ramani. Tunataka nifanye kitu ambacho kitawepo kwenye sikio la watu always.
Yeah, sure.
Ndio ninachopambania.
TMB, ungepewa nafasi ya kufanya just one track, ngoma moja na msanii wa reggae duniani kote, either yuko hai ama ameshatangulia mbele za haki, ungemchagua nani kwenye nafasi moja?
Kwa nafasi kwa sasa hivi
Yeah.
duniani au hapa all over?
All over. Just one artist ambaye yuko hai ama tayari ametangulia mbele za haki.
Kwa kweli nikiangalia kwenye muziki ambao sawa, Burning bado yupo, Burning Spears, yeah.
Burning Spear. Yeah.
Nikaa naye najua huyu babu nikaa naye tunaweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu namshukuru namshukuru kweli, namwish birthday yake.
Juzi tulikuwa na birthday yake.
Kwa kweli tunakosa chachu kama unavyosema hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawapewi kipaumbele, na tutaipambania kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kufika pale. Tunatumia kodi mama zinakuwepo hizo kwenye muziki wa tuseme walikuwa wanaita ulikuwa unaitwa roots ambao sisi tunatumia roots reggae zile za mwanzo zile, kwa sababu inakuwa kama iko kwenye raga, sio raga reggae, sio reggae, yani tuko tunatembelea huko ambao watu wengi walishahama wamekimbia kwenye reggaeton, unaona.
Rocksteady.
Na sisi bado sisi tunatumia reggae, ile muziki halisi ile, kwa sababu hata ukisikia kodi zinazogonga mle ni kodi mama.
Yeah.
Bado yani sisi Tanzania tuna level kwa hatupewi nafasi. Inaonekana muziki wetu bado uko chini, na pia ni ubunifu tu, nitakuwa creativity nitakuwa itumike kwenye kazi yetu tunapofanya, kwenye kuanzia uandishi mpaka kwenye uandishi mpaka kwenye kutengeneza biti.
Yeah.
Kuwepo chemistry kati ya baina yao, kwa sababu ushirikiano katika msanii mwanamuziki na producer ndio mnakuja kupika kitu kinatokea kitu kizuri.
Yeah.
Na upande mwingine unakuta wanachukua muda mchache kuandika nyimbo. Nyimbo itakuwa ichukue muda mrefu, kwa sababu ukisema uchukue muda mchache utatoka na kitu ambacho hakiwezi kuishi kwa muda mrefu.
Yeah. Kiko weak. Yeah.
Mimi muziki wangu siwezi kurekodi ndani ya siku moja.
Yeah, man. It takes some time, man.
It takes some time, kwa sababu uandishi wangu si eti nafika tu naingia studio naingiza vocal, no. Mimi nishachukua beat kwa producer naenda kuiandikia. Ziko sipendi hata wanasema tunachelewa kwa ku release kitu na yeye ndo unapika kitu kizuri. Hata miezi miwili, mwezi mmoja, baadaye ukaona kama haijakaa vizuri unarudi tena na kuwa na vibe ndio unakuja kufanya kitu kikubwa.
Yeah, TZ tumebarikiwa, tuna wasanii wengi wazuri wanafanya reggae na dancehall since back in the days.
Nazo ndio.
So nikikuuliza kama pia msanii ambaye unafanya reggae, Kwa nini hatu, of course ni kweli muziki wetu bado uko chini.
Bado uko chini. Chini kabisa.
Sio chini kabisa, at least uko pale.
At least unatambulika
Nataka kusikia tunakosa kitu gani kwenye industry nzima ya reggae Tanzania, tuwe kama level za pengine West ama Jamaica.
za wenzetu. Mimi kwa kweli kitu ambacho nitaweka wazi, We Rastas ni ndugu,
Sote ni ndugu.
ni ndugu. Ne kuna kitu ambacho kinatutenganisha, unakuta hatuna ushirikiano kwenye kazi. Unaona? Sababu kwa wenzetu wanashirikiana, wana umoja. Na sisi hatuna umoja, unaweza kuandaa kitu ne mtu kwa usoni atakwambia ni kimoyomoyo ana hayuko na wewe. Unaona? Na tukijitolea ile umoja, tukiwa kama timu kwa kufanya kitu na tukapushiana wenyewe kwa wenyewe, tunapush kazi zetu kama wengine wanavyokuwa na nguvu kupush kazi zao wenzao, tungefika mbali.
Yeah, man. Chill.
Tuondoe binafsi.
Ushirikiano.
Tuwe na ushirikiano kwenye kazi.
Haya na
Yeah man.
sasa tuzungumzie track ya Eden.
Yeah man.
Ume act kama Adamu na yule dada mwingine Eva.
Adamu mwenyewe. Adamu mwenyewe. Yeah, Eva. Yeah, Eva.
Hebu tuambie kwanza hiyo vibe, yani kipi kilicome like nataka niandike track inaitwa Eden. Inspiration.
Kwa mara ya kwanza nilivyoongea na producer nikasema kwa kweli nimpe big up kwanza Ban Music.
Bad music.
Ban Music.
One more time, big up big legend.
Ban Music. Ban Music.
Yeah, bad.
Alikuwa Nairobi, nikamtumia, nikamwambia nataka nifanye kitu. Project ambao beat ya Eden kwanza ilikuwa sio Eden.
Yeah.
Nilikuwa na idea nyingine ambayo nishaifanyaga data zangu zikapoteaga, nilifanyaga na Sam Timber way back.
Yeah, man. Yeah, man.
Hiyo kazi ilikuwa inaitwa, sasa hivi inaitwa One in a Million. Nimerudisha. Akalivyotumia beat, kodi zilivyonipiga kichwani, nikakaa nikawaza, nikasema kwenye history yetu hakuna mtu ashai kuelezea maisha halisi ya Adam. Alafu muziki wa reggae ni muziki mama. Kwa nini sikukaa chini nikazungumzia upendo ule ambao Mungu alimpa Adamu, Adamu baadaye akamletea pia Eva, wakawa wanashirikiana since day one mpaka wamekuja wamezaa watoto, mazingira walivyokulia.
Yeah, man.
By the way, na kitu ambacho nataka nikiweke wazi, Eden ina package nyingi sana, sio mziki tu.
Yeah, man.
Kule kuna kwenye Eden tuna documentary
Chill.
ambayo inaeleza maisha halisi ya Adam. Alafu humu kwenye documentary, ukiacha hii documentary, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nipo hai, kwa sababu nataka nifanye kitu history. That one I want to create legacy.
Yeah.
Hakuna mtu ashai kucheza movie ya Adam hata siku moja, ukiacha zile za nene reality, kuonesha halisi ya Adam hakuna, na kuonesha Eden ilivyo hakuna.
Yeah. Yeah. Mpaka anakula tunda, anatoka ubavuni.
Sasa mimi hivyo vitu vyote vinavijua kutoka kwangu mimi.
Nice.
Ambao nataka kutengeneza kitu kikubwa. Ndio pale nikasema nataka nikaanza kuandika Eden. Baada ya kuandika Eden kuendana na historia ilivyo ya kueleza halisi, ndio baadaye nikaandika, baadaye nikapata nafasi nikarekodi, nikamtumia Bani, alivyoisikiliza akasema
Dude. Kitu.
Akaipika kule kule akanitumia, kunitumia, nikasema isiishie hapa, twende polisi tueleze, kwa sababu sisi tunafikisha ujumbe kwa watu mbalimbali.
Yeah. Chill.
Kiziwi asikii naye anaangalia, bidi akija kuangalia aone kitu kikubwa.
Yeah.
Ndio sasa nikaangalia wapi naweza kupata nafasi, nikaenda nikashoot hiyo video. Kweli alivyorudi nikasema Bani, kwenye location tunaenda wote. Toka hapo tukaenda Morogoro kutafuta huko maeneo, tukaingia ndani ndani tukakaa nature, tukaingia ndo tukaenda tukashoot hiyo video.
Nature. Yeah.
Kweli nimegharimu sana, sukusuko tumepata ndio, na tumetoa kitu kizuri. Tumeenda sehemu mbalimbali, tumelala sana nje.
Yeah, man.
Tukafanya fanya. Ya kilichokuwemo vile vyote ni reality, hakuna artificial.
Yeah, man.
Ni Kwa sababu ni uhusiano, nilifika kwenye hifadhi nikaongea na TANAPA, nibidi ni taifa letu pia niwekee kipato, nikalipia,
Nice man.
nikatoa kile kitu. Nilikuwa nataka ni launch video na yeye, ndo mambo ikaingiliana.
Yeah man.
Yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Ndio ikatoka kitu kama hicho Eden.
Bana, ngoma kali sana.
Asante sana.
Ngoma nice man. We love the video, we love the audio production moto tena sana.
Asante sana.
Nataka sasa utuambie vile ambavyo tunaweza tukaipata ngoma kwenye digital platform zote.
Digital platform. Yeah.
Yeah, tupe hizo vibe.
Kwa kweli ili kuipata hiyo Eden, nenda kwenye YouTube channel yangu TMB Michael, unaipata, una subscribe, like, comments, tujuane vitu vingi, utakutana ngoma zingi kibao zipo. Na audio utaipata kwenye digital platform zote. Wewe andika tu TMB Michael Eden au Eden by TMB Michael utaipata, kwa sababu hakuna TMB Michael mwingine, ni mimi.
Sure.
Yeah, Rasta TMB Michael.
Kwa kumalizia tutarajie pengine after Eden kipi kina kama ama we have to wait.
Wale niweke wazi. Niweke ni wazi. Kuna Rasta mwenzangu Mkenya anaitwa kutoka Nairobi. Hiyo hit joint hiyo.
Itakuwa noma.
Hata ni noma. Video tu.
Yeah man.
Video nishaenda kwenye location na mwenzangu ndo nikaja kupata msiba eneo wa Kilwa huko.
Yeah man.
Inaitwa Nubian Queen.
Nubian Queen.
Lavost.
Tunampata, tunamfahamu.
The bad man. The bad man.
Yeah man. We know him.
It's a blood brother. Yeah.
Yeah man. Yeah man.
Nimefanya na vibe.
Nubian Queen.
Nubian Queen. Iko tayari kwenye digital platform audio.
Sure.
Nenda ukaipakue.
Yeah.
Pakue utaisikiza kichwa kwemo. Utaona tena kama utajiuliza, kweli huyo ndo Rasta au ni mwingine?
Yeah, wagwan. Yeah. Collabo na wasanii wa nyumbani hapa ukimtoa Fido na Hardmad ambao ushawahi kufanya nao before. Sana sana kwenye roots reggae.
Roots Reggae. Kwa kweli mimi changamoto za kifamilia nilisababisha kwanza sometime nikakaa pembeni kwa sababu ilikuwa na matatizo ya kuuguza. Hata mimi mwenyewe kwa kweli tunafungua mwaka nilipata ajali.
Bana, pole sana.
Mpaka sasa hivi yani mguu wangu bado hauko vizuri. Na ndio maana nilikuwa sipati na ule muda wa kusema nataka, hata nilikuwa tumepanga mimi na Rasta Mandume tufanye kazi.
Yeah. Eh bana.
Unaona, na hii it's coming.
Kumbe vitu viko chini chini vinakuja.
It's coming. Yeah, it's coming.
Sisi tunavihamisha tu hapa.
Tunatekenya.
Tunachokoza.
Yeah, hiyo naiweka wazi kwa sababu tunawafichaje washabiki wetu wategemee vitu vizuri vikubwa vinakuja.
Yeah man. Sure.
Sio yeye tu, wako kibao nitafanya nao kazi.
Kabisa. Kabisa.
Baadaye tutakuja kwake, nitakuja kuyapata.
Yeah man. Yeah. So TMB, anything kushare na supporters, mashabiki zako?
Kwa kweli mimi nafurahi sana wale ambao tayari wananifahamu na wengine bado walikuwa wananifahamu.
Yeah.
Tuingie kwenye mtandao wangu ya Instagram. Kwenye Instagram natumia Michael TMB.
Michael TMB.
Michael TMB. Oh, sababu pale na account mbili, kuna tmb.michael na Michael TMB.
Yeah.
Alafu ukija kwenye TikTok kule ni Michael TMB. Tutakutana vitu vingi ambavyo vinanihusu mimi, kuhusu sanaa yangu mimi, tutabadilishana mawazo. Facebook kule TMB Michael. Niko X ambaye zamani kwa Twitter, sasa ni X, TMB Michael. Kote ni TMB Michael. Njoni tubadilishane mawazo, muone tunachofanya, mpate vitu vizuri kutoka kwa TMB Michael. Na support yenu, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kufika popote. Waendelee kushare kazi hizo, wasikilize vitu vizuri, good music. Yani tunafanya muziki ambao wa kuishi, wa kupendwa na kila rika, sio kubagua fulani, no. Yani tunataka sasa hivi kila mtu reggae mkae, kila anapokaa asikilize reggae.
Yeah man.
Yeah man.
Nina swali moja ya mwisho kwako TMB Michael. Hivi apart from kuwa mwanamuziki, msanii, pia una taasisi ya watu wa sarakasi ama kitu kama hicho? Unaona sio ile poster kuna watu kama wana acrobatics things.
Yeah man, yeah man. Yeah man, umenikumbusha.
Hem, tupe hiyo kitu.
Mimi ni CEO wa Talent Pace Entertainment Company Limited na kikundi changu ambacho kiko chini yangu mimi.
Yeah.
Wanafanya vitu vingi, sarakasi, yoga, nani, Muziki wa asili, utamaduni, hizi ngoma ni vikubwa sana ambao tunapatikana Kigamboni.
Yeah.
Events, yani tuko karibu kuja kuonesha kitu ambacho tunakia.
Eh bana. Unamwona kaka pale anaitwa Sura Moja au teacher au Mr.
Yeah man. Yeah, mwalimu.
Oten. Ni msanii hizo yoga nini, ni mwalimu pia anafundisha yoga.
Blood, blood, blood G. Karibu sana. Karibu sana. Shukuru sana kupata
Yeah, man.
Nashukuru sana.
karibu sana.
Haya.
Na nakupa na business card yangu.
Sure.
Give thanks.
Yeah.
Yeah. Chukua Mr. Oten.
Nakupa business card yangu. Kwa sababu tayari tunanyanyua vipaji.
Yeah, bila shaka.
Ili na nafanya muziki wangu, vitu ninavyofanya vyote ni international, worldwide.
Yeah, man. Big up.
Kwa sababu ni tayari na YouTube channel ya kampuni yangu. Unaweza kwenda pale ukaangalia Talent Pays Entertainment Company YouTube channel utaipata, utaona vitu ambavyo tunavifanya. Tunafanya matamasha mbalimbali. Kila tamasha sisi tunakuja, events yote tunakuja, tunatoa burudani ya hali ya juu ambao wengi ya vitu ambao tuko tofauti na wengine ambao tunafanya. Ukiona vijana, alafu nachukua vijana vidogo wadogo ili niwaze vipaji vyao kule.
Yeah.
Unajua vijana wengi wana vipaji na namna gani kukuza vile vipaji vikawa kama ajira upande wao inakuwa ni ngumu. Sasa mimi naenda mtaani na wachukua, naona kitu anachokipenda ndo nini, ndo tunaacha nakifanya.
Yeah. Mshafanya shows pengine hivi karibuni ama sehemu zipi?
Si show ziko nyingi ambazo vijana wangu nawatuma ndio kufanya. Kama juzi mama alivyokuja Kigamboni wameenda wameperform, it was marvelous.
Yeah.
Wanaenda Zanzibar, Tungi pale, wanaenda Zanzibar, wana perform pale, wanarudi.
Pale Tungi pale.
This time sasa hivi ndo tunafanya sasa tuipeleke kwenye international level ili kampuni ikue.
Nice, man. True. Yeah.
Talent Pays. Na niliandaa mwaka jana mwezi wa 12 ndio ilikuwa nafanya uzinduzi, nitakuwa nifanye uzinduzi wa Eden, na kwa kuwa ndo mambo yalikuja kutokea na yale machafuko ibidi tusitishe. Baadaye nikabadilisha ilikuwa tarehe 1 ifanyike kwa sababu kitu hicho nilikuwa nataka nikifanya uzinduzi wa Eden ilikuwa uzinduzi mkubwa ambao nitakuwa ifanyike Mlimani City ili nipate na sponsors.
Yeah.
Na sasa kuendana na nilivyokuja kupata ajali, mambo ibidi kwanza nisitishe.
Yeah, man.
Nikaishia hapo, nikasema hapana, hii ngoma hii video inazidi kaa ndani kwa muda mrefu, bora niipakue ili baadaye wanasikiliza vitu vingine vinakuja na pendeza hivyo. Talent Pays iko karibu sana kuwakaribisha kampuni, taasisi yoyote, mashule kuja kutoa burudani ambayo inaweza kuelimisha na wakapenda wakapata hamasa, yani kivuto, na pia waendeleze vipaji vyao.
Yeah, man.
Karibu sana.
Eh bana, sisi ni timu ya taifa ya Reggae Tanzania, Tanzania Reggae Boys.
Bless, bless Rasta.
Tunafurahi kukuhost leo, imekuwa noma tena sana and karibu tena next time.
Bless. Asante, asante. Bless I and I. Asante, asante, asante.
Tuna show pia ya TV nilikwambia, Reggae Dose.
Yeah man, yeah man.
Inaruka Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili.
Ijumaa, yeah man.
So tutafanya kitu pia kule.
I bless I.
Yeah man. Big up. So tunamaliza na track ya Eden one more time and tupatane tena next week, itakuwa noma tena sana.
Yeah man.
Au sio wote?
Bless I and I.
Yeah, man. It's a blessing.
Anything? Blessings.
Tunashukuru
And
Yeah.
watu waendelee kutufuatilia pia kwenye social media Zion Empire Tanzania.
so,
Sikusikii kwenye mic yote bana. Wagwan.
Karibu sana, yeah.
Hizo handle bana zimeisha.
Yeah, lazima.
Chukua mic hata hapo wote.
Yeah. Hapa nasikia nione.
Yeah man.
Chukua.
Yes, haya.
Yeah man.
Tunashukuru sana kwa watazamaji kwa ajili ya show ya leo.
Sikusikii vizuri wote. Mic sikusikii.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, yeah man.
Yeah.
Yes, haya.
Yes, I man. True.
Tunashukuru sana kwa watazamaji na wasikilizaji wa Wape Vibes na Reggae Dose.
Bless, bless and
Waendelee kutufuatilia kwenye handles zetu online kama Wape
what the vibe, what the
Wape vibe.
Vibe,
Zion Empire.
vibe.
lakini pia Zion Empire, Tanzania Reggae Boys, weka tu hashtag Tanzania Reggae Boys utatupata. Ufuatilie kaka hapa TMB Michael, tuko na cameraman wetu pale mwingine.
TMB Michael. Yeah
Timu ya
It's a blessing.
man, yeah man.
taifa ya reggae.
Caretaker. Bless him.
Yeah, timu ya taifa ya reggae.
Yeah.
Yeah.
Yeah, tuko pamoja.
Bless I and I. Bless I and I.
Bana, we out.
Man no failure.
Na kuacha na track ya TMB Michael inaitwa Eden one more time. Listen to this a big tune.
Yeah. Bless I and I. Rastafari. The conquering Lion of Judah, the Son of Jacob, King of Kings, Lord of Lords, the Creator, Jah Rastafari. I and I. Raha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Raha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Raha yangu kweli kuwa nawe, upendo wangu mimi nakupa we. Raha yangu kweli kuwa nawe,